This is insane.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nazungumzia kuzungumzia bendera niliyoiona ikifanya nini? Ikiinama na kuanguka na kuwa. Amen. Unabii ambao nimeuona, maono ambayo nimeyaona. Amen. Niliona bendera ya Marekani kama nilivyokuambia kwenye maono ya vifaranga, si ndio? Vifaranga saba. Amen. Tena nimeona bendera ya Marekani ikiwa inainama na chini kuna moto unawaka. Amen. Yaani inainamia kwenye moto. Amen. Imesimama kwenye moto na inainamia kwenye moto. Amen. Yaani inaenda namna hii. Ushindi wa Trump uliotokea juzi, Wakristo wengi wameshangilia na kufurahia, sawa. Lakini jueni kabisa Marekani moto utawaka, unafukuta. Amen. Shetani hawezi kukubali au kupenda kile ambacho kimefanya nini, kimetokea. Hiyo bendera ina maana kiongozi, ina maana ya nchi, ina maana ya rais. Kwa hiyo kwenda kuanguka na kwenda kuanguka na kwenda kuteketea na kwenda kuumia. Nini? Kifo. Amen. Bwana asifiwe. Shetani ana mikakati amepanga ili kumuondoa, kwa sababu yeye ana mikakati ambayo amepanga ya Mungu, yaani yeye amepanga kuondoa mikakati ya shetani. Na shetani amepanga mikakati ya kufanya nini? Kumuondoa. Kama Wakristo mpo na Mungu amewapa huyo Trump huko Marekani, basi kama kweli mnamtaka Mungu kwa bidii, basi na mnataka hivyo vitu visiwepo kweli, vifanyiwe kazi, ombeni sana, ombeni sana, sio kuomba. Ukaambiwa kuomba, mtu anakuambia nimeona ombea, hata akwambie uombeje, nakwambia tu ombea. Unaombea tunaombea nini kufika yafiki? Amen. Unaombea maombi kufika yafiki. Sasa mimi nakwambia jinsi ya kuombea, sawa? Ombea au omba kuzima moto wa uovu ambao shetani ameuinua, kuzima.